Kuamini Injili. Leo Injili ipo ili kufanya mapinduzi. Katika vyama vya Tanzania kiko Chama cha Mapinduzi. Nitakwambia kidogo kidogo tu, kiduchu. Kwa nini kimeitwa hivyo? Kwa sababu kilipigwa. Amekaa kimya watu. Serikali ya Zanzibar ni serikali ya mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu ilipindua. Watu wamekaa kimya, kiduchu shamaliza. Sema mapinduzi. Sema mapinduzi. Ukiona kuna mapinduzi, maana kuna mambo hayatakiwi, kuna mambo yamekera, kuna mambo yamesumbua, kuna mambo yametaabisha, halafu bado watu wameng'ang'ania kutaka kutaabisha. Sasa tunawapindua. Ninyi mmesoma historia bwana, mnaelewa vizuri Tanzania bara na visiwani ilikuwaje. Injili kwa nini? Ili kupindua tawala fulani fulani katika maisha kwako. Bila ya kuzipindua hazitakuachilia. Lazima injili duniani. Na nisikia vizuri, yale mapepo na majini na ule uchawi lazima upinduliwe, ndio utakuwa salama wewe hapo. Vinginevyo hautakuwa salama, vinginevyo utazidi kuonewa. Injili ipo kupindua. Na nisikia vizuri, wewe unielewe tu, alafu utajua sawa sawa yanayojiri. Haleluya, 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 haleluya. Sema tena mapinduzi. Sema tena mapinduzi. Naofuatilia historia, hayakuwa mambo mazuri yakiendelea katika nchi zama zile za ukoloni. Watu walionewa, waliwindwa kama wanyama na kupigwa biashara mnada pale visiwani. Nafahamu ngome mbalimbali za Bagamoyo. Si historia mnasoma? Mimi nasoma historia hapa bwana. Na uhuru wa kusoma historia ya nchi yangu. Halo, halo. Halo. Kwa hiyo unyama na ukatili. Ukienda pale Zanzibar saa hizi, pale kwa makumbusho pale Mkunazini, utapewa historia ya mambo yalivyokuwa. Kuna vijumba walilazwa pale watu wake kwa waume na watoto wamevuliwa nguo, hawana nguo, wako hapo wanangoja kupigwa mnada, wakiuzwa Britain, wakiuzwa China. Kwa hiyo pakawa ni soko la watumwa. Yaliyokuwa yakifanyika ni mabaya, hafai kuzungumzwa. Historia mbaya. Watu walipigwa risasi wakiwa wako juu ya mnazi. Wamama walikatwa matumbo yao ya ujauzito wao ili waone mtoto akaeje ndani. Hii haikupendeza. Lazima mapinduzi. Historia ni mbaya ikiwa imefanya mabaya. So ukisema mapinduzi, maana yake watu wamechoka. Na nisikia vizuri, bara la Afrika nchi nyingi zimepata uhuru kwa mapinduzi. Si hivi vitu mkoloni hataki kuachia, lakini wananchi wanateseka. Mambo ni mabaya, ni mapinduzi tu. Na nisikia vizuri, hello hello, nataka tu nikupe picha fulani, kwa sababu leo naongelea kwa habari ya mapinduzi, kwa habari ya injili, kwa habari ya shetani na ukabaji ambao mwanadamu amekabwa. Lazima injili ije kwa gharama yoyote, hata kama ni kwa msalaba.
Mtu mmoja afe kwa ajili ya wengine. Unanisikia vizuri? Lakini wewe hapo lazima tupindue serikali ya mashetani, serikali ya mapepo lazima ipinduliwe. Kwa namna gani? Injili. Mtu mmoja ashangilie pale. Sasa kwa faida ya kujua umuhimu wa mapinduzi, soma historia. Shetani alijaribu kufanya mapinduzi kwa serikali ya Mungu, akafeli, akatengeneza njama za kupindua mwanadamu, mwanadamu akapinduliwa. Sikia kwa umakini unayefuatilia, uliyeko hapa, itakusaidia. Halo, mwanadamu akiwa kwenye mateso na mambo mabaya kwenye maisha kwake hayafai, inabidi utawala wa shetani upinduliwe. Na nisikia vizuri? Okay. Isaiah chapter number 14. Takwenda kwa haraka, maandiko machache chap chap sana. Isaya, nina madarasa leo ya kutosha hapa. 14 mstari ule wa 13. Nasoma kama ifuatavyo. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. 14. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Hii ni maneno ya kinabii, ni mazito kufasiri, ni vigumu kueleweka mahali pengi. Ngoja nikwambie, hii ni namna ya kishetani, kiburi cha kishetani. Akafikiri kuwa sawa na Mungu, akifikiri kwamba yeye apande akae katika mkutano wa malaika wa Bwana apate kuheshimiwa kama Mungu. Ndio maana anasema nitafanana na yeye aliye juu. Nani? Mungu. Sura 15. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo, utapigwa. Hiki ndicho alichokipokea shetani. Sikiza kwa makini. Mapinduzi yanahitajika kwa kuwa adui amefikiri kupindua maisha ya wengi. Wewe usipoelewa jambo hapa leo, ukabaki tu kawaida, tambua wewe ni mtumwa na mateka. Kuna mambo yapinduliwe kwenye maisha yako leo, ukielewa yatapinduliwa hayo katika jina la Yesu. Mtu mmoja amshangilie Mungu hapa. Kunapokuwa na utawala mbaya, watu wanalia ukatili, ukatili. Sikia vizuri. Yesu akasema, njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Hamwezi kusumbuka, lazima yuko anayewasumbua. Hamwezi kuelemewa na mizigo, yuko anayewabebesha hiyo mizigo. Huyo ni nyapala wenu, anawatesa, anawanyanyasa, amewaingiza kwenye kona mbaya, hata hamwezi kutoka. Lakini ashukuriwe Mwokozi Yesu anayehubiriwa siku ya leo mahali hapa. Unaweza kutoka pale mahali. Watu wamshangilie Mwokozi hapa vizuri. Haleluya, haleluya. Mungu anasema umetupwa chini, utatupwa, utaangushwa. Sasa kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 Twende kwa haraka na kufundisha leo. Sura ya 12 mstari wa 7. Maandiko yanasema namna hii: kulikuwa na vita mbinguni. Aha. Kama tulivyoona kwa Isaya, ili atupwe. Na mambo haya ni makubwa. Mshangilie Mwokozi vizuri kama upo tafadhali. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli malaika wa vita na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Ashafanikiwa kushawishi baadhi ya malaika, theluthi ya malaika, majini hawa leo huku duniani na viumbe wengine wa ajabu ajabu, wakashawishika wakaungana pamoja na shetani. Kabla ya kuta shetani alikuwa malaika wa sifa, aliitwa Lucifer. Alipoona ile misifa inamjia kwa sana, akaona ehe, kwani hii nafasi nisikamilishe kabisa? Kwani nisiwe mimi ndio Mungu mwenyewe? Kwa hiyo akafanya njama za kupindua serikali ya Mungu, afanye mapinduzi. Sikia kwa umakini wewe hapo, hili jambo utaelewa sawa sawa. Unapoona leo duniani mapinduzi hapa na pale, hivyo na hivyo, haijaanza leo, ilianza tangu zamani. Hata wafalme katika Biblia walipinduana hivyo kwa vile kulitokea uasi wa aina fulani, mambo yakaharibika, uadui unatokea, vita zinaanza. Sikia kwa umakini, sikia kwa umakini. Maana kwa sababu kulikuwa na vita mbinguni. Sema vita mbinguni, sema vita mbinguni. Shetani anataka utawala, anataka kiti cha Mungu Mwenyezi. Sasa hapa anajaribu kupindua. Maandiko yanasema nini? Yule joka, sema joka. Nitakwambia vizuri. Aha. Mstari wa 8. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena kule mbinguni. Yaani shetani akachapa sawa sawa. Amejaribu kupindua ikulu ya Mungu Mwenyezi. Haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Shetani hawezi kupindua mbingu ya Bwana. Unanisikia vizuri wewe? Na wewe leo ukiokoka, ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, mapepo na shetani wao hawataweza kukuondoa, hawataweza kukupindua. Unanisikia vizuri? Maana anatamani angewaangusha. Kaa ndani ya Kristo utakuwa salama. Unanisikia vizuri? Mpango wake uko pale pale. Anatafuta utawala, anatafuta amiliki, anataka wa kuwatawala. Sema katika jina la Yesu, shetani, mimi sio raia wako tena. Nani amezungumza hivyo? Hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena. Yani alifutwa futika moja kwa moja kabisa. Yule joka akatupwa, aha, aitwaye Ibilisi na Shetani. Mnanisikia vizuri? Aitwaye nani? Ibilisi na Shetani. Huyo alifikiri kupindua serikali ya Mungu, akachapwa, akatupwa. Katupwa wapi? Katupwa chini. Duniani mna kazi. Anataka kupindua, ametupwa kwenu. Okay, ngoja nikusomee, mimi nakufundisha. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, tazama, kumekuwako wokovu, nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Huko duniani damu ya Kristo, ukiwa umeokoka. Halo? Halo? Mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo, lakini ole wa nchi na bahari. Kwa maana yule ibilisi aitwaye joka wa zamani, aitwaye Shetani, ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu, hana muda mwingi. Joka, shetani na ibilisi, ole wa nchi, ole wa wakao katika nchi, ametupwa kwenu. Sasa tuone himaya ya mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26. Akitupwa chini, je, yeye ni mtawala huku chini? Yeye ndio bosi? Yeye ndio mfalme? Hii nchi, hawa watu, huu ulimwengu, nani anamiliki? Nani amepewa? Je, kuja kwake huku ndio kapewa? Anamkuta nani huku? Twende kwa haraka kwenye maandiko. Unapenda kujua? Unapenda kujua? Oh, uchangamke leo. Mstari wa 26. Maandiko yanasema namna hii. Oh my Jesus. Oh Lord God. Mungu akasema, atufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema tufanye mtu huyu atawale. Halo? Yeye ndio mtawala. Huku chini mwanadamu ndio mtawala. Unanisikia vizuri? Atawala ndege wa angani, atawala anga, atawala nchi, atawala bahari, kila kitu huku anatawala mwanadamu. Ndiye mtawala. Mtawala wa hii dunia Mungu alishamuumba, sio shetani, ni mwanadamu. Shangilie Bwana kwa ajili ya hii, ni habari njema. Sasa amefeli kupindua mbinguni, ametupwa kwenu. Ninyi ndio watawala. Akija kwenu awe chini ya utawala wenu. Aya, ndio sheria. Umekosea kama mahali pako, ukija kwangu unakuwa chini ya himaya yangu. Mimi nakutawala wewe. Amen. Mimi nakuendesha wewe. Ndivyo ilivyopaswa. Mwanadamu umeumba kwa namna ya Mungu, unapaswa wewe ndio utawale. Akija huyo atawaliwe na wewe. Unanisikia vizuri? Kuna watu wanajiona kwamba wao ni wadogo kuliko shetani. Sema wao majini yameumbwa kwa moto, namna gani vipi sijui, kwa hiyo ana nguvu. Sikia vizuri, mwanadamu ana nguvu, yuko juu kuliko shetani. Mshangilie Bwana wewe, usijidharau ulivyokumba Mungu Mwenyezi.